Klabu ya soka ya Yanga wamepoteza mchezo wao wa kwanza wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, wakipoteza dhidi ya US Monastir kwa bao 2-0. Baada ya mchezo huo, mchezo unaofuata ni dhidi ya TP Mazembe ambao mchezo wao wa kwanza nao hapo jana wameibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Real Bamako. Yanga katika kundi hilo tayari wako nyuma kwa alama 3 juu ya anayeongoza msimamo ambaye ni TP Mazembe. Kutokana na matokeo hayo, Yanga mchezo wao unaofuata ni dhidi ya TP Mazembe utakaochezwa kwa Mkapa jijini Dar es Salaam tarehe 19. Miongoni mwa ambao wameendelea kujiri ni kupitia mitandao ya kijamii. Wako watu ambao wameandika mambo mbalimbali, wako ambao wamesema issue mbalimbali juu ya matokeo hayo ambao Yanga wameyapata. Miongoni mwa ambao wamezungumza jambo kutokana na matokeo hayo ni Fiston Kalala Mayele kupitia ukurasa wa Instagram wa Privaldinho ambaye ni miongoni mwa watendaji katika kikosi cha Yanga katika upande wa dijitali. Ameweka video inayomuonyesha Ally Kamwe ambaye ni afisa habari wa Yanga akiwa sambamba na Mayele wakiuzungumzia mchezo unaofuata dhidi ya TP Mazembe, namna ambavyo watakavyofanya. Hii hapo ni sehemu ya video hiyo ambacho wamekizungumzia.
Jumapili njooni wengi uwanjani, mtafurahi inshallah.
Sawa, inshallah. Kila mtu mjanja kwao. Sawa, Jumapili kwa Mkapa inshallah.
Yanga wana nafasi ya kufanya vizuri wakiwa nyumbani kama ambavyo imekuwa kwa watani wao wekundu wa Msimbazi Simba, ambao katika mara tatu walizoingia hatua makundi katika miaka hivi karibuni wamefanikiwa kushinda michezo yote ambayo wamecheza nyumbani. Je, Yanga wataweza kwenda na rekodi hiyo ambayo mtani wao wanayo? Ni wakati wa kusubiri na kuona.